Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa Shuhuda za Kweli, leo tuna ushuhuda mkubwa kabisa na utakuwa ni ushuhuda wa mfululizo kutoka kwa mtumishi wa Mungu Kenzo Atsushi. Mtumishi huyu Kenzo Atsushi ni mwenye asili ya Japan, lakini amekuwa mwinjilisti, mishonari akifanya kazi nchi mbalimbali Ulaya pamoja na barani Afrika. Naamini kupitia shuhuda zake hizi na uzoefu wake wa kufika mbinguni na kuzimu utakusaidia kukuvusha kwa namna moja ama nyingine kutoka katika level moja ya kiroho kwenda level nyingine. Kabla sijaanza kuzungumza juu ya uzoefu wangu wa kunyakuliwa, wakati mwingine nilikuwa nimeishiwa pesa na nilikuwa nikitembea barabarani, kijana mmoja aliangusha begi lake sakafuni. Lilikuwa na pesa nyingi. Nilichukua begi lake nikamkimbilia na kumrudishia. Hata begi lingekuwa na dola bado ningemrudishia. Pesa sio yangu, ni ya mtu mwingine. Itakuwa yangu ikiwa mwenye pesa atanipatia. Juzi nilienda sokoni nikanunua vitu na nilipoenda kulipa yule binti akanipa chenchi ya ziada. Nikasema, msichana, hapa kuna kukosea. Nikarudisha pesa iliyobaki, na haya yote nimejifunza kwa Roho Mtakatifu kuwa mkweli na mwaminifu kwa watu. Siku moja mtumishi huyu Kenzo anaelezea aliugua na pepo la kifo lilikuwa linazunguka kitanda chake. Aliogopa na huku homa ikizidi kuongezeka, akamwambia mkewe, unaona nini? Mke akajibu, naona zimwi la mauti limekuja kumchukua. Watunze watoto, maana siku yake ya kufa imefika, naye anaenda kufa. Akajibu, acha kusema haya, wakati wako bado haujafika. Naye akamjibu, sielewi maana alikuja malaika wa Mungu kunichukua na mwana malaika wa mauti. Je, nilipoteza wokovu wangu? Alinijibu, la hasha, ikiwa wewe ambaye ni mtu mwaminifu kwa Mungu na umeokoka, ni nani wa nyumba hii atakayeokolewa? Labda mnyama huyu hawezi kuchukua kwa sababu Mungu haruhusu hilo, anatengeneza tu, unaogopa. Basi mke wake alipokwenda kulala, yeye alipiga goti akakemea malaika mweusi aliyekuwa karibu na kitanda chake. Alikuja kwake na kugusa mwili wake na akahisi nywele kwenye mikono yake na kucha. Mwili wake uliganda, kichwa kilimuuma, ilionekana kama barafu ilikuwa ndani yake. Alianguka kwa uso chini na akaanza kumwomba Mungu, roho yake ikiwa inatoka mwilini mwake. Barafu hiyo alihisi kuwa ni barafu ya kifo ambapo mwili hupoteza joto na kupata baridi. Malaika mauti alimchukua roho yake na kuipeleka kuzimu. Leo anaweza kusema yeyote anayekufa bila Kristo anabebwa na viumbe wengi weusi wanaofanana na malaika. Malaika wa mauti ni enzi. Anaamuru jeshi la malaika weusi wanaoonekana kama vivuli. Inaweza kusema kwamba pepo hao hutenda kama wavunaji, kazi yao ni kupeleka roho kuzimu. Mamilioni ya wavunaji hawa hutenda katika pembe nne za dunia. Alipokuwa kuzimu, aliachwa huko na mkuu wa kifo. Yeye ndiyo kiongozi wa wavunaji hawa. Yeye mwenyewe alichukua jukumu la kuchukua roho yake, na aliogopa sana jinsi alivyokuwa akimburuta. Alimwacha kwenye konde lenye giza ambalo miali ya moto ilimchoma na watu hadi kwenye mifupa, lakini mifupa hiyo ilikuwa haivunjiki kamwe. Alihisi kuwa peke yake na amehukumiwa. Mwanamke nilimjua alitembea ndani ya moto huo, alikuwa akitangatanga milele kuzimu. Moto uliunguza mwili wake. Mwanamke huyu alifanya kazi katika kampuni ile ile niliyofanya kazi hapo awali. Alikuwa mfanyabiashara. Ilikuwa ni huzuni kuona mwili wake ukiteketea. Alikuwa uchi na hakuwa na koo tena la kupiga kelele. Machozi pekee ndiyo yalimtoka. Lipstick. Malaika wa Mungu alinijia kwa sababu tumaini langu la wokovu lilikuwa limekwisha. Nilijiwazia kuwa nitakaa mahali hapo milele. Malaika wa Bwana aliniongoza hadi kwenye eneo la viwanda huko kuzimu. Damu hii ya popo ilikuwa ikichemka kwenye sufuria za kuzimu. Paa nyekundu zilitoka kwenye bakuli na kubadilisha rangi ya baa. Waliongeza kitu kingine ndani ya bakuli zilizojaa damu. Rangi za midomoni zilikuwa tofauti wakati ziliongeza kitu kingine.
Ili lipstick igeuke tai weusi wa kuzimu waliongezwa ndani ya sufuria. Kutoa rangi ya zambarau, nyoka ziliongezwa kwenye sufuria. Kutoa rangi ya pinki, vyura viliwekwa ndani ya cauldrons. Kupata tu nyekundu tu, damu ya popo. Poda ya uso. Mashetani walitengeneza unga wa uso kwa matope yaliyooza kutoka kuzimu, matope yaliyotolewa kutoka kwa visima vya kuzimu. Walichukua vimiminika kutoka kwa metali zilizotoka kwenye volkano za kuzimu. Vimiminika hivi vilitumiwa kutengeneza pete, bangili, shanga na minyororo. Nguo za kimapenzi. Niliona viwanda vya miniskirt, sweta ndogo, kaptula za kiume na za kike, nguo za kuvutia zenye gundi, sketi ya kuvutia yenye minato mikubwa katikati. Mashetani walitengeneza nguo hizi kwa nywele za wanyama wa kuzimu na harari za wadudu. Shati isiyo na mikono ya wanaume na wanawake, shati la michezo pia. Baada ya mapepo kumaliza kutengeneza nguo zote, walipanda juu duniani. Waliwatia moyo na mitindo wao na kutumia watengenezaji wa nguo na wale mashetani na wafanyabiashara wa viwanda vya nguo, wakaamuru wafanyakazi kuzalisha. Mashetani walirudi kuzimu wakiwa na furaha. Mmoja wao alisema, wakati mifano hii mipya ya nguo na vifaa vya kujipodoa vinapotengenezwa duniani, kila kanisa litatumia chapa zetu na vitu vyote tutakavyopelekea Kristo kuzimu kwa kutumia kile kilicho chetu. Shetani alijidhihirisha na kusema, kazi njema. Inashangaza jinsi makanisa yanavyofungua milango ya ulimwengu. Tunaingia na tunachukua roho zao kwa urahisi. Wanazitoa roho zao kwetu wakati wanaruhusu dhambi maishani mwao. Shetani alionyesha orodha ya waumini duniani na alisema, waumini hawa hawana budi kuzuiwa, wanaleta madhara makubwa kwa nafsi kwa ajili yetu. Inatubidi kuwatoa watu hawa katika njia yetu, na njia pekee ni kuwafanya waanguke katika imani ikiwa watakengeuka. Hawa ni hatari, wale wasiojitakasa tayari ni wetu. Hatupasi kuwa na wasiwasi juu yao ikiwa wamehukumiwa na ni marafiki wa dhambi. Niliangalia orodha na jina langu lilikuwa limeandikwa hapo. Nilikuwa shabaha ya mapepo. Vichekesho vya ngono. Niliona watu kuzimu, wanaume na wanawake ambao walivalia bandia za plastiki ndani ya miili yao ili kujifanya wazuri. Niliona watu kuzimu kutokana na kufanya mapenzi na vitu na matunda. Pia niliona wale walionunua bidhaa za plastiki kutoka kwenye duka la kuvutia kama bidhaa za watumiaji wa kike na pia watumiaji wa kiume. Niliona bidhaa hizi zikitengenezwa kuzimu. Ukiwa single usinunue bidhaa hizi. Ukiwa kwenye ndoa usinunue pia. Ni kazi ya shetani. Hii ni fantasia, ni njia ambazo shetani alitafuta kuingia katika maisha yao, kumiliki miili yao na kuwaleta kuzimu. Hii ingesababisha uhalali wa uharibifu wa ndoa zao. Wanaonunua bidhaa hizi na kufanya mapenzi na vifaa hivi wanafanya tendo la ndoa na mapepo. Katika ono nililoona la dunia nikiwa bado ndani ya kuzimu, niliona mpira mkubwa wa kioo. Niliona wanandoa wa kiinjili wakitumia vifaa hivi ili kuimarisha uhusiano wao. Nilipotazama huku na kule, nikaona mwanamke akifanya mapenzi na mwanandoa. Vitu hivyo ni sehemu za siri za mapepo. Miezi michache wanandoa hao walianza kupigana na talaka. Ninasema mchungaji yoyote anayesema kinyume na mafunuo haya anatumiwa na shetani. Wachungaji wengi hapa kutoka Marekani, wasemaji wa wanandoa, wamependekeza na kukuza fantasia hizi kwa vitu hivi. Hawana Roho Mtakatifu. Mungu kamwe asingeenda kinyume na neno lake. Mungu aliumba mwanaume na mwanamke ili kuridhishana bila mpatanishi. Mungu akaumba mwanaume na mwanamke kisha akaumba vitu vya ngono ili wapate raha zaidi. Huo ni uovu. Nilimwona Mkristo mchanga kuzimu, alitumiwa na Mungu, lakini jambo moja lililomhukumu kijana huyu, alikuwa na mwanasesere ambaye alikuwa akifanya naye ngono kila siku. Ukweli ni kwamba nyuma ya mdoli huyu lilikuwa ni pepo aliyejificha ndani yake. Pepo huyu alifanya mapenzi na kijana huyu kupitia mdoli huyu.
Na nilivyofunuliwa kuhusu mambo haya, shetani hujificha nyuma ya kila kitu cha ngono na picha za ngono. Kama vile mashetani hujificha kwenye sanamu za Kikatoliki, ndivyo wanavyojificha nyuma ya vitu vya ngono. Nilimwona mtu kuzimu kwa kufanya mapenzi ya ngono kama mnyama. Kisha malaika akanitoa kuzimu na kunipeleka mbinguni. Tunapopaa mbinguni tuliingia mahali pazuri. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kutembelea mbinguni, na malaika akasema, Mola wetu anataka kukufunulia kitu, na akaondoka. Bwana Yesu alikuja kwangu na kusema, mwanangu, nafanya kazi kubwa duniani, hujawahi kuacha mwelekeo wangu, ila kuna kitu ulifanya ukatoka nje ya njia yangu. Nikasema, Bwana, nilifanya nini nikatoka njiani? Alinijibu, ulifunga uzazi ili usipate watoto tena. Hiyo ni dhambi yako kubwa mbele yangu. Uliacha kuzaa kwa kuogopa kupata matatizo na ukamuhimiza mkeo afunge mirija. Hilo alikunipendeza mimi. Mlitia moyo kunitenda dhambi. Korinto wa kwanza 6:19. Hamjui kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu anayekaa ndani yenu kutoka kwa Mungu, na kwamba si tu kuwaona? Ole wao wanaoharibu hekalu hili. Nitamsamehe mke wako kwa kutokuwa na hatia, lakini yeyote atakayejifunza ukweli huu ataharibu nilichoumba. Hutachukuliwa kuwa wa kawaida. Wakorinto wa kwanza 6:19. Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliopewa na Mungu, nanyi si mali yenu wenyewe? Wakorinto wa kwanza 3:17. Mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Upasuaji wa plastiki na mapambo unichukia hata hawe mwanamke au mwanaume kwa sura kiasi gani. Uzuri unaonipendeza unatokana na nafsi na roho na utazamo utakatifu. Siufikirii uzuri wa mwili unaovutia ulimwengu. Atendaye dhambi au ubatili ili kuvutia anakuwa mbaya kwangu. Moyo wake umetiwa doa na ubatili, akifunua mambo yake ya ndani ya kweli. Ubatili ambao ni kazi zilizobuniwa kutoka kwa mikono ya wanadamu. Wanaondoa sura yangu. Dhambi hii huharibu roho ya Mungu nyumbani na mwanamke. Waambieni huduma zote zilizomo, waambieni kila mtu kuwa mwanadamu hana uwezo wa kumbadilisha mtu yoyote. Mimi nabadilisha. Majukumu yao ni kuinjilisha na sio kubadilika. Ni mimi nafanya kazi mioyoni, si kwa kulazimishwa, kwamba mtu yoyote analazimishwa kutembea katika maagizo yangu. Msimhukumu mtu, hubirini tu na kuniandalia mazingira ya kufanya kazi. Nitang'oa mizizi ya uovu ndani ya mioyo yao. Tumia neno langu tu kusafisha misingi. Tumia neno langu, panda mbegu njema na urekebishe, nitakuza. Waambie wale wahubirio Injili kusali kila siku na wasiache kutembea katika njia zangu. Nitawafanya wawe tayari kuukana ulimwengu. Wamejikomboa kwa upendo, si kwa wajibu. Nitafanya kazi katika mioyo yao. Ni lazima kwa waongofu wapya wafunge ili mimi nifanye kazi katika maisha yao. Yeyote asinijua mimi hajui nini bora kwao. Wanaotembea kwa njia yote na watakuwa na furaha ya kitambo tu. Kupata mali yote ya dunia hii sio kitu baada ya kifo. Hawatachukua chochote na hawatarithi mbingu. Mwanadamu hajui ni nini bora kwa maisha yake, kwa maana hajui ukweli wangu. Wamekombolewa kutoka kwa dhambi na hukumu kwa upendo, si kwa wajibu. Nitafanya kazi mioyoni mwao. Baada ya Bwana Yesu kunionyesha jina langu katika kitabu cha uzima, niliona pia majina kadhaa ya wachungaji wadogo wa kanisa, wachungaji maarufu. Nilikuwa na shauku na nikauliza, Bwana, jina la Kenneth Copeland lipo katika kitabu cha uzima? Yesu alinitazama na kusema, hapana. Nikasema, vipi kuhusu John Hagee, Joel Osteen, Benny Hinn? Bwana Yesu alisema hapana. Nikasema, vipi kuhusu jina la Joyce Meyer, Rick Warren? Bwana akasema, watumishi wangu, majina hayo hayapo hapa. Bwana akasema, mtumishi wangu, majina hayo hayapo hapa. Siwajui kama watumishi wangu, wao si bibi harusi wangu. Nikasema, Bwana, kwa nini wanahubiri neno lako kwa mamilioni Wanaoenda kwenye ibada zao? Bwana akasema, mwanangu, watu hawa ni wapenda fedha, wanatumia neno langu kufanya biashara. Ndipo Yesu akawaambia wanafunzi wake, amin nawaambia ya kwamba itakuwa vigumu kwa tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni, sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafurahia utajiri wao wote na hawakumbuki maskini. Imeandikwa katika Mathayo 19:16 hadi 22, na tazama mtu mmoja akaja akamwambia, Mwalimu, nifanye jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Naye akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila ni mmoja, yaani Mungu. Ukitaka kuingia katika uzima, zishike amri. Akamuuliza, zipi? Bwana Yesu akamjibu, usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, nawe mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, hayo yote nimeyashika tangu ujana wangu, ninakosa nini bado? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, na uje unifuate. Lakini kijana aliposikia neno hilo, akaenda zake kwa huzuni. Kwa maana imeandikwa, kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kitu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi nanyi mkanivika, nalikuwa mgonjwa nanyi mkanitazama, nalikuwa kifungoni mkaja kwangu. Ndipo wenye haki watamjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Ni lini tulipokuona ukiwa mgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika? Au ni lini tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukaja kwako? Naye mfalme atajibu na kuambia, amin nawaambia, kadiri mlivyowatendea mojawapo hawa ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha akawaambia na wale walioko mkono wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele. Nilikuwa na kiu nanyi hamkuninywesha, nilikuwa mgeni hamkunikaribisha, uchi wala hamkunivika, mgonjwa na mfungwa wala hamkunitazama. Ndipo hao nao wakamjibu akisema, Bwana, ni lini tulipokuona ukiwa na njaa au kiu au mgeni au uchi au mgonjwa au mfungwa, nasi hatukukuhudumia? Naye atawajibu akisema, amin nawaambia, kadri msivyowatendea mojawapo wa walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Mathayo 25 na mstari wa 35 hadi 46. Na hukuwahudumia? Naye atawajibu akisema, amin nawaambia, kadiri msivyowatendea mojawapo hawa wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Mungu wao ni mali, wamechagua kuwatumikia matajiri na sio kuwasaidia wahitaji. Ninasema Bwana, na vitabu wanavyoviuza kwa kueneza neno lako. Nikasema, Bwana, na vitabu wanavyoviuza kueneza neno lako? Bwana Yesu akasema, matumizi ya injili yangu ni safi na ya kiroho. Vitabu hivi si vya kiroho, kwa sababu roho yangu haimo ndani yake. Vitabu vyake vinatokana na ujuzi wa kibinadamu, dhana, falsafa zisizo na maana. Ni injili iliyolaaniwa ambayo haiokoi mtu yoyote, kwa maana injili yangu inahimiza utakatifu. Tatizo kubwa la kuwa mchungaji wa kanisa kubwa ni ufisadi kwa sababu ya pesa. Kadiri makanisa yako yanavyokuwa makubwa, ndivyo utakapopata pesa nyingi. Kwa wale ambao wamejitayarisha kwa kazi yangu, kuna bado muda wa kuziokoa roho zao. Maadamu wangali hai, wataweza kutubu na kuacha mazoea yao, na nitawasamehe, na ikiwa kifo kitawashangaza na kutopewa muda wa kutubu, wataingia motoni. Kisha Bwana Yesu akasema, nenda ukawaambie mafunuo, wala usinyamaze. Bwana Yesu alisema maneno haya nilikuwa kitandani kwangu, na ilikuwa ni saa 1 asubuhi. Mke wangu Akemi Atsushi alikuwa amelala, na nilipata unyakuo huu saa 9 alfajiri na nikarudi saa 1 asubuhi. Sasa nina mission nyingine katika kuripoti ushuhuda huu popote ninapokwenda. Baada ya kunyakuliwa, nilifunga safari ya umishoni hadi Chile, na nilipofika huko nilialikwa kuhudumu katika makanisa kadhaa. Shukrani kwa Bwana wetu Yesu Kristo, nilikuwa nimepokea karama fulani na mamlaka yangu ya kiroho yaliongezeka kutoka wakati wa urafiki wangu na Roho Mtakatifu ulipokuwa. Nilianza kuomba na mara kadhaa kwa siku kwa sababu nilitaka kuhisi uwepo wa Mungu maishani mwangu. Kadiri nilivyozidi kuomba nilihisi furaha, amani na furaha. Nilipojitakasa zaidi na zaidi na upako ukashuka kwa nguvu zaidi maishani mwangu. Ukombozi. Nilikuwa na mamlaka nyingi sana na iliwafanya watu walie sana makanisani. Washiriki wengi wa makanisa walianguka kwa sababu ya mapepo ndani yao. Ndani ya makanisa niliona pepo wa namna mbalimbali na malaika wakifanya kazi ndani ya makanisa, na niligundua kuwa mapepo yale yalikunja miili ya watu, na walipokuta nyumba haina mtu yaliingia ndani. Mali za mapepo hazikuingia mwili mzima. Niliona watu wakiwa wamepagaa katika sehemu moja tu ya miili yao. Hiyo ipo kweli kama haujakata tamaa kabisa ya maisha yako. Kuna watu ambao bado hawajabadilika katika urembo wa nywele zao. Niliona mashetani yakiingia kwenye nywele za wanawake wa kiinjilisti, wanawake ambao hawakutubu kutokana na urembo wa kucha. Niliona pepo zikiingia kwenye vidole vyao. Katika huduma ya ukombozi nilimfukuza pepo, hakuondoka. Niligundua kule yule pepo hakuwa ndani ya mwili yule mwanamke, alikuwa katika mikono yake, na nikawafukuza. Mwanamke mwingine alikuwa na pepo ndani ya miguu yake, alikuwa akipaka misumari ya vidole yake. Wanawake wa kiinjili waliokuwa wamejipodoa, niliona mapepo yakiwa yameshikana kwenye nyuso. Wakati huo niligundua kuwa kuna miliki sehemu. Mali hizi husababishwa na mapepo yenye urefu wa sentimita 3 hadi 5, walichukua sehemu tu ya miili yao. Tayari nilimfukuza pepo mdogo aliyekuwa ndani kutoka kwenye tumbo la kaka. Pepo huyu ndiye aliyesababisha maumivu na kuvuja damu. Madaktari hawakuweza kutambua ugonjwa huo kwa sababu ni pepo ambaye alikaa ndani ya tumbo lake na alifukuzwa kwa uwezo wa Mungu. Ninapozungumza juu ya mambo haya, wachungaji huniambia huu ni wazimu. Hebu fikiri, pepo anamiliki nywele za watu kwa sababu ya wino. Hawaamini. Shetani amepofusha macho yao ya kiroho kulingana na Korinto wa pili 4 mstari wa 3 na wa 4. Lakini ikiwa miili yetu imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Nina karama ya maono na ninaona ulimwengu wa kiroho. Zawadi hii maalum nililipa gharama katika maombi na nina uhakika wa kile ninachokiona ni uhalisi. Nilishuhudia walevu, waraibu wa madawa za kulevya na mashoga wakiingia makanisani bila kuachiliwa. Ninaona mapepo yamekwama kwenye migongo ya watu yakiwekea mizigo mizito. Huu ni uthibitisho kwamba uongozi hauna mamlaka ya kiroho juu ya mapepo. Kanisa lililoanguka lisilo na uwezo haliwezi kuwakomboa waliofungwa wala kuwaokoa walioonewa. Watu waliokuwa katika huduma na makanisa ya Injili ya Kristo niliyokuwa mchungaji waliwekwa huru na kuguswa na nguvu ya Yesu. Na mashetani pale walipohisi uzito wa mkono wa Mungu, watu hawa waliwekwa huru. Watu hawa wanalalamika kwamba wameenda kwenye makanisa kadhaa na bado hawajaachiliwa. Ikiwa neno la Mungu litatuweka huru, mbona haifanyi kazi katika madhehebu mbalimbali hapa Marekani? Je, kuna ubaya gani kwa ndugu waliokusanyika katika huduma hizi? Na mimi ni mtumishi tu, sio mimi ambaye ni mtu mkuu wa Mungu. Ni makanisa ambayo yamejishusha kwa kiwango cha kiroho. Ninafanya tu kile ambacho Biblia imeamuru kifanywe. Ikiwa katika mji wako huna kanisa lililoidhinishwa na Mungu ambalo lina mamlaka kutoka kwa Yesu kukufungua, unapaswa kufanya sehemu yako, kuomba, kuachilia haraka na kujitakasa. Siasa. Askofu Vilan Connor alikuwa mwangalizi wangu wa utawala. Alianguka katika maonyesho ya mapepo kwa mshangao wangu. Baada ya kutoa pepo kutoka kwake, nilimuuliza, inawezekanaje mkuu wa dini kama wewe uliyefundishwa theolojia katika makanisa mbalimbali? Aliniambia, mimi najihusisha na siasa. Nimeshiriki uongo wa mgombea wangu. Mimi nilikuwa mshauri wake, nilifanya propaganda nyingi za uongo, hivyo akashinda uchaguzi. Nilijihusisha na kashfa ya unyang'anyi wa pesa na hakuna aliyewahi kugundua na hakuwahi kuvuja katika vyombo vya habari. Siasa ni mbaya.
Wakati unajihusisha unaacha makusudi ya Mungu. Pesa ni nyingi mno na nimekuwa msemaji wa wanasiasa wengi. Nimeunga mkono maisha yao kwa kuishi maisha ya uongo na uzushi. Nilihisi Roho Mtakatifu anasonga mbali na roho mbaya ilinishika. Leo najiona mwepesi, nitaachana na siasa na kuacha kila lisilompendeza Mungu. Na tangu sasa nitafanya upatanisho na Mungu, ingawa ninajiona kuwa Mkristo. Baada ya kuona yale ambayo askofu alipita katika ukombozi huo, wengi walirudi kwa Yesu. Nilipoanza kwenda kwenye makanisa kadhaa, nilichukua kipaza sauti na kuanza kuomba, na watu wengi wa kiinjilisti walianguka katika udhihirisho wa mapepo. Makanisa hayo yote yaliona aibu kwamba matukio hayo yalikuwa yametukia. Kwa hiyo nilikataa mialiko mingi ili nisiwaibishe akina ndugu. Mpaka siku moja Roho Mtakatifu aliponishutumu, jambo fulani la ajabu lilitokea. Sikuwa nimewahi kuona kitu chochote cha ajabu. Maono yangu ya kiroho yalifunguliwa na nikaona mtu. Mwili wake uling'aa kama jua, sikuweza kukazia macho, kwani mwangaza ulifunika macho yangu. Nikang'ang'ania kumwangalia mtu huyu, nitakuwa kipofu. Macho yangu ya nyama ya kuweza kubeba utukufu mwingi hivyo, alikuwa akishusha mwanga huo wote wa mwili wake. Nilimtazama moja kwa moja, lakini sikuweza kuona uso wake. Niliweza kuona uso wake uking'aa na sura ya mwili wake ukiwa na kichaka cheupe kilichong'aa. Nilijua mtu huyu ni Roho Mtakatifu. Akaniambia, lazima uende makanisani. Watu wanapaswa kufunguliwa macho yao ya kiroho, na nilipofungua macho, kama nilivyofungua macho yako. Wanahitaji kuona ni wapi wanapokosea. Mtu anahitaji kuonyesha watu hawa kwamba wanahitaji kurekebisha maisha yao. Na wewe ndiye mtu bora zaidi kuthibitisha kwamba wanahitaji mkutano wa kweli na mimi. Wanafikiri wameokoka lakini hawajaokoka. Wamepagawa, wanahitaji kuijua njia ya kweli. Baada ya mafuno haya nilijiwazia hakuna njia ambayo watu hawa wanaweza kuokolewa ikiwa wamepagawa. Sikwenda na ukaidi. Tena Roho Mtakatifu akaniambia, unadhani unaonea haya watu hawa? Lakini Roho Mtakatifu alinifunulia akisema, nakwambia wewe mwanadamu, makanisa yote ambayo umeweka miguu yako yamepata matokeo. Wamekombolewa kutoka katika mapepo, wanatengeneza maisha yao. Baada ya onyo la Roho Mtakatifu, nilikataa tena mwaliko wa kuhudumu kanisani. Siku iliyonifuata nilikuwa nimelazwa na maumivu mwilini mwangu. Kiumbe mbaya alinitokea alfajiri na kucheka. Nikauliza, wewe ni nani? Mke wangu Akemi alikuwa amelala na kusikia. Alisema, mimi ni shetani, nitakupata. Niliuliza, unataka nini nyumbani mwangu? Alisema, nitakuzuia. Ninaichukia huduma yako ya ukombozi. Nimepoteza waumini wengi kwa sababu yako. Nitakushika siku moja. Bado nitaiokoa nafsi yako. Wewe ni wa thamani kwangu, nimeahidi tuzo kwa mapepo kadhaa ili kushinda roho yako. Shetani ambaye angeweza kushinda roho yako atajishindia zawadi kuzimu. Bado utanikabili. Nakupa nafasi ya kuacha huduma ya ukombozi, naweza kukupa thawabu yako. Nikasema, nyamaza shetani, wewe ni mpotevu. Mbona una wasiwasi na mimi? Kwa kusema hivyo shetani alijibu, ni kweli wewe ni kero, kwa sababu hiyo mimi binafsi nilikuja kwako. Wachawi wameniona ni wachache, ni wale wenye vyeo vikubwa, wanatamani kunijua. Wewe unayo fursa hiyo leo, nakupa thawabu leo ikiwa utafanya mapatano nami, muungano wa damu leo. Kwa kusema hivyo nilimjibu shetani, wewe ni mwongo, kuzimu hakuna malipo. Nilikuwa tayari nimeshikwa huko. Ninajua sana unachokifanya na roho zako huko. Watawa wako wanaharibu roho kwa uovu wote, hata wachawi na mashetani wanafanya mapenzi yako. Wote wako katika mateso makubwa, malipo yao ni kuangamia kwa roho zao. Malipo ya wale wanaokutumikia ni kifo. Shetani alipoona kwamba ninakataa, aliendelea kusema, naweza kukupa kiti cha enzi kuzimu, utakaa karibu nami na kutawala pamoja nami. Nikamwambia, ufalme wako unavunjika hivi karibuni, utakuwa katika ziwa la moto. Shetani bila kushawishika alileta sanduku lililojaa pesa, akasema, kama hutaki ufalme kuzimu, nitakupa ufalme duniani. Naweza kukufanya kuwa maarufu, nitakupa umaarufu, mali na mafanikio. Hutaki kuacha kuwa Mkristo, fanya mapatano na nitakupa hilo begi la dola. Nitakufanya kuwa mhubiri maarufu sana Marekani. Tazama maisha yako yalivyo sasa, hautambuliki na mtu yote.
Ingawa una karama nyingi, hauthamini kwa zawadi hizi. Unaweza kupita zaidi, utakuwa na majumba bora kabisa, makanisa makubwa yatakutambua, hata rais atatambua umaarufu wako, atakukaribisha chakula cha mchana, utawahubiria watu mashuhuri, maarufu, mashuhuri, na kuuliza tu jambo moja: usifanye kazi ya ukombozi, fundisha neno tu, usiombe kwa bidii badala ya maombi ya theolojia. Badala ya mapatano haya utapata pesa nyingi, utatubu na kuomba msamaha kwa Mungu wako na bado utaokoka. Angalia faida gani hii ya ajabu. Nikasema, nenda zako shetani. Alisema, umefanya uchaguzi wako, hivyo unapendelea kuishi maisha yako duni ukimtumikia Mungu ambaye anapendezwa na watu wake kuishi katika taabu. Kuanzia leo hutakuwa na amani tena maishani mwako. Vita vinatangazwa tena, tayari ninashinda. Nikasema, unadanganya. Shetani akajibu, basi kwa nini mliacha kuhudumu kanisani, kuugusa mwili wako? Nasubiri kushindwa kwako na kuchukua roho yako. Nilisema kwa sauti kubwa, damu ya Yesu inamkemea shetani. Alitoweka mithili ya moshi wa giza. Mke wangu aliamka na kuuliza, je, kila kitu kiko sawa? Nikasema, nilikuwa na makabiliano ya kiroho usiku wa leo, naweza kulala sasa. Siku inapopambazuka nitakuambia kila kitu. Mwanangu Robert Atsushi aligeuka shoga, na kwa huzuni yangu, licha ya hayo yote, niliendelea kumpenda mwanangu. Mzee Kale alinisaidia katika huduma yangu aliniacha, alienda kwenye kanisa lingine na kunianza kunitesa kwa maneno akishambulia huduma yangu. Nilipoteza nyumba, lori lilitoroka likagonga nyumba yangu na kumuua mwanangu David Atsushi. Mke wangu aliniacha, mwana wetu David alikuwa amekufa kwa sababu ya ajali hiyo ya lori. Alikuwa mtoto wangu mdogo. Nilikuwa peke yangu nikichunga kanisa na nilienda kuishi katika nyumba ya ndugu Brad. Wachungaji waliotaka kuona kushindwa kwangu walinidhihaki wakisema kuwa si mtumiki Mungu na ameniacha. Nilitazama nyuso zao na walinidhihaki na nikajiona wamebadilika sura na kuwa mapepo. Mioyo yao ilifunua uovu wa mambo yao ya ndani. Watu wengi walianza kuacha huduma ambayo Mungu amenijalia. Nilihuzunika kila siku nisijue la kufanya. Usiku huo shetani alinijia. Nilikuwa nikiishi kwenye nyumba ya ndugu Brad. Alitokea chumbani kwangu na kusema, wewe mpumbavu, ulipokataa pesa yangu sasa unateseka. Ulikataa ofa yangu, utakufa kwa taabu. Mungu wako hakujali. Angekujali asingekuacha ndani hali hii. Yeye ni Mungu mwema na mimi ni mwovu, licha ya kukupa faraja, fadhili na utajiri. Nikasema haifai kunidhihaki, afadhali nife kuliko kufanya agano na wewe. Shetani akasema, nagusa vitu unavyovipenda zaidi. Nimemuua mwanao David, nilimshawishi mkeo akuache, nilimfanya yule dereva kuharibu nyumba yako, nilifanya mwanao Robert kuwa shoga. Ulinipinga. Sasa utapata madhara. Mimi ni Mungu wa dunia hii na ufalme wangu, kila mtu anafanya mapenzi yangu. Natuma fedhea kwa nimtakaye na kumnufaisha nimtakaye. Dunia hii nilikabidhiwa mkononi mwangu na wewe ni sehemu ya ulimwengu wangu. Uko katika eneo langu, unapaswa kutii kile ambacho mfalme anakutuma. Nikasema, sawa shetani, umetangaza vita dhidi yangu hivi punde. Unaweza kutawala dunia hii, lakini si maisha yangu. Hebu tuone ni nani mwingine anaweza, Mungu wangu au wewe. Ikiwa ana nguvu zaidi, basi bado ataniua kwa kuichukia nafsi yangu. Shetani alifanya skrini ya kiroho ionekane ndani ya chumba changu. Kwenye skrini hiyo alinionyesha sehemu ya kuzimu na alinionyesha mwanangu Daudi akiteseka katika moto wa kuzimu. Shetani alicheka kwa kejeli. Nilipiga magoti kisha nikasema, Bwana, je, ni kweli mwanangu yuko kuzimu? Roho Mtakatifu amenifunulia nisio na wasiwasi juu ya wale waliokufa, bali nisijisumbue kumtafuta Yesu. Hata hivyo, uchungu wangu haukuisha. Kila kitu kilinichanganya. Kwa mara nyingine tena, shetani aliweza kuingiza tone la sumu yake, akiniacha na shaka. Nilimlalamikia Mungu. Nilifanya dhambi katika kuhoji. Niliona aibu kukataa agizo la Roho Mtakatifu la kuhudumu katika makanisa. Nilianza kumkimbia Mungu kwa sababu ya dhambi hii. Niliacha kuomba. Nilitoa mwongozo wa kanisa kwa missionary Frank Atunze kwa sababu ya mtazamo wangu. Nilipoteza zawadi ya maono ya kiroho.
Ikiashiria upotofu wangu. Sikuweza kuona ulimwengu wa kiroho tena. Pazia liliweka kati yangu na ulimwengu wa kiroho. Sikuhisi tena uwepo wa Roho Mtakatifu. Basi nikushukuru kwa kufuatilia ushuhuda huu. Kwa leo tumeishia.